Na tukigeukia spoti sasa ni kwamba Benni McCarthy alipewa rasmi majukumu ya kuifunza timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kwa mkataba wa miaka 2. Lakini kibarua gani kinachomsubiri raia huyo wa Afrika Kusini? Mwanahabari wetu Lukman Mahmud anatujuza.
Kocha huyo wa zamani wa washambulizi wa Manchester United alizinduliwa hapo jana na kupewa mkataba wa miaka 2 kuleta mageuzi kwenye kikosi cha Harambee Stars. McCarthy atasaidiana na benchi lake ambalo linawajumlisha Vasili Manousakis, Moeneeb Josephs na Piela Maposa, wote kutoka Afrika Kusini. Ana chini ya wiki 2 kuita kikosi chake kwa ajili ya kibarua cha kwanza mechi mbili za kuwania kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026.
Leaders in charge with the right coaches, with the right mentality and the right mindset and the right work ethic, we can get this team to greater heights. And I heard a question earlier about the women's team might be the first team, Kenyan team, to represent the country in the World Cup. I think it will be both teams, the women and the men.
Licha ya kuanza vibaya kwenye mechi hizo, McCarthy anaamini bado upo uwezo wa kupambana na kumaliza mahali pazuri kujipatia tiketi ya kombe la dunia. Harambee Stars itachuana dhidi ya Gambia na Gabon ndani ya pumziko la kimataifa mwezi huu, huku pia mchuano wa CHAN ukifuata mwezi Agosti.
You have two games where we can really try and change the players' mindset to prepare ourselves well, but if you can have positive results, and like I said, for me, I think it is possible that with the players that the national team have, you win two games, you collect 6 points.
Swala la mishahara ya makocha wa timu za taifa limekuwa likiwaweka FKF pabaya na FIFA, ila rais wa shirikisho la soka nchini Hussein Mohamed amesema serikali imehakikisha kulipa makubaliano yote na benchi hilo jipya la ukufunzi.
Nafikiria upande wetu sisi na serikali tumekubaliana ya kwamba huu ndio mwelekeo, na hiyo serikali yetu kwa sasa imetupatia ishara zote ama imetupatia ile commitment ya kwamba they will fulfill their part of the bargain, and we have no reason to doubt, and I'm happy that we have started on the right footing.
Harambee Stars wanashikilia nafasi ya 4 kwenye kundi F wakiwa na alama 5 nyuma ya Ivory Coast, Gabon na Burundi. Lukman Mahmud, Runinga ya Citizen.